Oh yeah, so Cloud bana ameshindwa kabisa kujizuia na kuamua kumpa maua yake Baba Levo ambaye ndo mgombea ubunge kupitia jimbo la Kigoma, kwa maana kwamba Chama cha Mapinduzi kimemteua Baba Levo kupeperusha bendera na kwenda kuchuana na vyama vingine vya upinzani. Sasa bana, pamoja na kwamba Cloud hakuwepo Tanzania kwa muda, alikuwepo nje ya nchi, lakini pia yale ambayo yanayoendelea yote alikuwa anayaona, and this time around ameamua kumpa maua yake mtu mzima Baba Levo, usio bana, na kuanza kumtabiria mengi na makubwa. Msikize huyu hapa Cloud akizungumza kuhusu hayo. Hizi ripoti za ENT, mimi ni Tizday, just call me Diswaga na mwenzangu ni Steve Tizday.
Kwa hata hapa Tanzania leo mimi labda nimsifie kama Baba Levo. Baba Levo, unajua mimi nataka niwaambie watu ukweli, si kama labda namfagilia au vipi. Usimuone mtu anapochekesha ile na yeye anaichukulia kwake ni business, lakini nyuma ya kuchekesha ana maisha baada ya kuchekesha. Na mimi nataka kuhakikishia haya maneno yangu hayaanguki. Atakuja kuwastaajabisha watu wengi yule Baba Levo. Serious nakwambia. Wao wamuone vile vile kwamba ni mchekeshaji anapiga piga porojo, sio ndo namuita chawa chawa, lakini nakuhakikishia atakuja kuwastaajabisha watu wengi. Mungu amjalie afanikiwe kule Kigoma. Na mimi nawaomba wana Tanzania wampe kura za ndio Baba Levo. Na yule jamaa ana roho ya huruma, pamoja na kwamba ni jokes na hapa na pale, lakini ana roho ya huruma kweli. Sababu niliangalia clip moja nikawa naona bibi fulani wakawa wanazungumza, huyu baba amekuja amepambana na sisi, ametutengea jiko nini soko. Hasa vitu kama vile, na yeye kipindi kile nadhani alikuwa tena diwani wa upinzani. Hasa angalia, mtu upinzani hauna zile fursa nyingi za kutoka kwenye serikali kuu. Wewe ni mpinzani, lakini uliweza kutumia nguvu zako za ziada, huingii bungeni, hufanyi chochote, na umeweza kwenda kufanya kitu kikubwa kama kile. Sasa je, leo unapata fursa, unaingia bungeni, unakuwa na fursa kama ile, atafanya vitu vikubwa sana. Na kuhakikishieni, na tumuombee dua Mungu ampe hatma na ampe uzima wa afya na nguvu, atafanikiwa na wale wengine wote waweze kufanikiwa. Sisi tumeona mwana FA alikuwa Bongo Flava, akachaguliwa kuwa mbunge na akawa ya maisha sasa hivi naibu waziri. Kwa nadhani ule naibu waziri umekuja tu ni kutokana na mambo aliyoonyesha yamekuwa yanaitija kwenye upande wa siasa na upande wa serikali.